Namba 6, tofauti nyingine ya sita, makuhani waliotoa damu ile walikuwa wengi, sababu walizuiwa na kifo. Kwa mujibu wa Waebrania 7:23 inasema walikuwa wengi kwa sababu walizuiwa na nini? Walizuiwa na nini? Na kifo. Unajitambulisha na kuhani huyu kwamba ndiye anayenichukuliaga sadaka yangu ya dhambi na kupeleka patakatifu patakatifu. Unamzoea, unaweza kumpigia simu, ninakosa na kuletea kesho. Unashangaa amekufa, hauna kuhani, unabadilishwa kuhani mwingine, unabadilishwa kuhani mwingine. Maandiko yanasema kifo kilifanya wawe wengi. Kwa hiyo watu walikuwa hawana utambulisho na kuhani mmoja, hapana, kwa sababu wengine vifo viliwaondoa, huku wanatamani waendelee na kazi, vifo vikawaondoa. Lakini sadaka ya damu ya Yesu ina kuhani mmoja aliyeshinda kifo na mauti. Kifo hakimuondoi, wote wamekufa, Yesu peke yake yu hai milele yote. Hatuoni haya kujitambulisha naye kwa sababu tuko naye leo, tutakuwa nao kesho, tutakuwa naye milele. Haondolewi na kifo kamwe. Acha kujitambulisha na kuwawekea umuhimu watu moyoni mwako ambao kifo kinaweza kuwaondoa. Kuna mtu ananielewa hapa? Nendeni kaulize kule Nigeria. Yule mhubiri aliheshimiwa kule sana alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani? Watu walichukua mpaka picha wakaweka kwenye milango yao. Utambulisho wao ulikuwa ni yeye. Leo hayupo. Leo hayupo. Leo hayupo. Leo hayupo. Nenda nikaangalia kanisa fulani lilikuwepo hapa Tanzania, lilikuwa lina nabii wao, na mpaka wakatengeneza uongo kama amenyakuliwa, amepaa, hajafa. Watu fulani walikuwa wanavaa nguo nyeupe hapa nchini, walimpa heshima nabii, akawa na heshima kubwa kama Mungu. Leo hayupo. Leo hayupo. Hata dini za Kipentekoste hizi kuna wakati zimewaweka viongozi wao kuwa juu kana kwamba hawatakuja kuondoka, mpaka inashindikana kumbadilisha mwingine ashike nafasi hiyo. Kwa nini? Kwa sababu walimweka kiongozi yule kwa nafasi ya juu, wakiamini kama atakuwepo, na yeye mwenyewe asiweke utaratibu ya kwamba kuna siku nitakuwa sipo hapa. Tunawainua mpaka wanakuwa kama Mungu watu. Leo hawapo, na wakishaondoka watu wao wanayumba. Na sisi tunaona ziko baadhi ya imani tunazielewa kabisa ya kwamba siku akiondoka kiongozi wao zimekwisha. Kwani ni uongo? Natangaza katika jina la Yesu hapa Gosheni, yuko kuhani mmoja tu asiyekufa, anaitwa Yesu. Macho yetu tumtazame yeye. Akina Kalinga tutapasha wei, lakini Yesu hapasha wei. Yupo jana, yupo leo na yupo milele. Acha kujenga misingi yako kwa watu. Sisi makuhani tunaondoka tu, lakini yuko kuhani wa kipekee, kuhani mkuu anaitwa Yesu. Yeye yupo siku zote, ndio wa kujenga matumaini katika yeye, ndio wa kumtazama yeye. Tusiweke matumaini kwa watu kiasi kwamba akifa tu unatamani wakuzike naye. Kuna mtu ananielewa? Mwambie jirani yako, kama umeweka matumaini kwa mchungaji Kalinga, potezea. Na kama kuna kitu kinanigharimu ambacho nataka kufanya kitu cha ziada, ni pale nikikumbuka siku nikiwa sipo, wanagosheni watakuweje? Sio sifa. Siku hiyo mwingine adondokee kule, mwingine huko, mna wamezimia tu wanapunga na kitenge. Anasema mimi basi, na huyu anasema mimi basi. We basi, basi gani? Basi akwenda Loliondo au basi akwenda wapi? We basi kivipi? Na hawa ni watu. Makuhani walikuwa wengi kwa sababu kifo kiliwaondoa. Lakini habari njema, sisi tuna kuhani ambaye kifo hakimuondoi. Na huu ndio ujeuri wa Wakristo. Natangaza tena, na huu ndio ujeuri wa Wakristo. Na huu ndio ujeuri wa Wakristo. Ujeuri wetu ni yule tuliyeweka matumaini kwake, haondolewi na kifo, haondolewi na kifo, haondolewi na kifo. Wako watu Walioamini watu wao, lakini waliondoka. Wako watu walikuwa wanatikisa dunia hii, wakina Stalin waliondoka. Wako watu walitikisa dunia hii, wakina Hitler walikuwa na wafuasi wao, waliondoka. Wako watu walitikisa dunia hii, wakina Ellen White waliondoka. Wako watu walitikisa dunia hii, walitikisa dunia hii kama viongozi wa kisiasa, wameondoka. Lakini habari njema nilionayo siku ya leo ya Ijumaa, yuko mmoja aondoki, hajawatelekeza watu wake, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Mwenyezi, anaitwa Yesu. Yeye ni yeye yule jana na leo na hata milele. Leo ni Ijumaa, lakini Jumapili jua liliondoka mlangoni, mwanaume akatoka akapaa kwenda mbinguni, ameketi mkono wa Mwenyezi. Na tukiita yuko karibu kuliko alivyo karibu rafiki yako, yupo karibu Yesu. Hakuna mtu ataniambia Yesu wake amededi hapa. Wote tunamuona yu hai, tukimuita anasikia, tukiimba tunamuona anashuka na tubariki.
Huyo ndio tujenge matumaini katika yeye. Nakupa maandiko sura ya 7 mstari wa 23. Lakini sura ya 7 mstari wa 24 hadi 25. Sura ya 7 mstari wa 23 ndio unasema hapo kifo kiliwaondoa, walipaswa kuwa wengi kwa sababu kifo kilikuwa kinawaondoa. Lakini sura ya 7 mstari wa 24 na wa 25 inaongea habari za Yesu. Inasemaje? Inasema bali yeye kwa kuwa akaa milele anao ukuhani wake usioondoka. Mwambie jirani yako, Yesu wangu ana ukuhani usioondoka. Kila siku yupo. Wewe kwenda ofisi fulani ambayo ulikuwa na mtu umemzoea na alikuwa anakusaidia alafu kafika hayupo. Niliwaambia kuambia kuna siku moja naombeaga kwenye Injili, yuko mtu mmoja alikuwa na shida moja ngumu sana, akaenda kwa mganga wa kienyeji. Alipoenda kwa mganga, yule mganga akamwambia tatizo lako litaponyeka, lakini kwa kufanya jambo hili. Akamwambia nenda kanitafutie kinyonga, na huyo kinyonga umlete huku umemng'ata na meno, lakini awe hajafa. Yule mtu akasema kwa shida nilionayo isiyo kesi. Akaondoka kutafuta kinyonga. Namba moja, kutafuta kinyonga ni adimu sana, pengine wengine Januari mpaka sasa hamjakutana na kinyonga, mimi nikiwa mojawapo. Sasa unamtafuta unampata wapi? Lakini namba mbili, kumng'ata meno. Namba tatu, kwenda naye akiwa hai mpaka kwa mganga. Yule bwana akafanikiwa akampata yule kinyonga akamng'ata kama mganga alivyosema. Masharti ya mganga yanasikilizwa kuliko ya mchungaji kama uelewi. Alipomng'ata, alipokwenda kwa mganga, anakaribia kwa mganga kuta watu wengi sana, wingu, yani mkusanyiko mkubwa wa watu pale. Yeye akajua na wenzangu wengine wamegundua kwamba kuna mganga ni mzuri kama nilivyogundua mimi, na hawezi kuongea kwa sababu ana kinyonga mdomoni. Akaanza kuuliza, Anauliza, wakamwambia mganga amefariki. Yule aliyekuwa amejenga matumaini kwa ajili yake amehangaika, ametafuta kinyonga na akaenda naye huku yuko mdomoni kwenye meno yake, kakuta amekufa, kifo kimemuondoa. Sisi Yesu wetu yu hai, kifo hakijamuondoa. Jamani, amina.